Tunakuletea tukio la msiba wa Mrs. Idda Sande Mlenge uliotokea siku ya Jumanne tarehe 17 ya mwezi huu wa 12 katika hospitali ya Saifee iliyoko Namanga Mbuyuni jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Na hapa tumefika nyumbani kwake maeneo ya Kijitonyama alipokuwa akiishi kwa mzee Sande ambaye naye pia ni marehemu ambaye alirehemika toka mwaka 2008. Marehemu Idda atakwenda kuagwa katika kanisa la KKKT Kijitonyama, na baada ya watu kuweza kupata heshima, kuweza kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Idda, atakwenda kuzikwa katika makaburi ya Kondo Ununio yaliyoko maeneo ya Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Na marehemu Idda walifanikiwa kupata watoto wanne enzi za uhai wake, watoto watatu wa kike na mmoja wa kiume. Basi mtazamaji, nikusihi popote ambapo unaifuatilia NYTV, karibu sana, fuatilia tukio hili la msiba kutoka hapa nyumbani Kijitonyama na baadaye katika kanisa lile la KKKT ambapo watu watapata wasaa wa kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mama yetu Idda, na baada ya hapo kwenda kumpumzisha katika makaburi yale ya Kondo Ununio yaliyoko maeneo ya Bahari Beach.
Familia ambaye atatupa ratiba nzima ya msiba siku ya leo. Habari za leo baba?
Salama baba.
Pole sana.
Asante sana.
Tukutambue kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Julius Sande, ni mtoto wa marehemu.
Pole sana baba.
Asante sana.
Tufahamu kwa wale ambao wanatufuatilia, tujue ratiba ya mazishi na ratiba ya kanisani. Tunaanza na nini na tunamaliza na nini? Karibu.
Asante sana. Kwa ratiba iliyopo kwa siku yetu ya leo ya kwenda kumpumzisha mama yetu, saa 5:30 tutakuwa na chakula cha mchana hapa. Kuanzia saa 5, saa 4:30 tutakuwa na chakula kwa hapa nyumbani cha mchana. Kuanzia saa 5:30 tutaanza kutoka kuanzia hapa nyumbani kuelekea kanisa la KKKT Kijitonyama. Ibada pale KKKT Kijitonyama itaanza saa 6 kamili ya mazishi pale kanisani, lakini tunataraji itaenda mpaka mida saa 8. Kwa tunataraji mpaka saa 8, labda saa 8 na dakika kadhaa, lakini saa 8 tufanye kamili, tutakuwa tunaanza safari ya kuelekea makaburini, makaburi ya Kondo, Ununio kule Bahari Beach. Kwa tunataraji mpaka kufika mida saa 9 tutakuwa makaburini. Kwa na misa ya mazishi pale makaburini tunataraji itaenda mpaka kwenye mida saa 10. Tukichelewa sana saa 10, saa 10:30. Ratiba nzima itakuwa imeishia hapo na watu kuanza kurudi tena makwao na nyumbani.
Pole sana.
Asante sana.
Umesema wewe ni mtoto wa marehemu, ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza wa marehemu.
Pole sana baba. Na pengine wakati mama anaumwa kuna jambo lolote alikwambia kabla ya mauti?
Hapana, ilikuwa ni ghafla sana kwa sababu nilikuwa kazini na mama huwa na kawaida ya kuamka asubuhi kwenda ibadani, ibada ya Morning Glory pale KKKT Kijitonyama. Sasa hii ni kawaida yake, wakati mwingine anasema mimi nafanya mazoezi. Sasa kwa siku ambayo mama amepata mauti ni kwamba alitembea, alikuwa anatembea kawaida kwa kufanya mazoezi maeneo ya karibu na shule hapo, karibia na kanisa, ndo akaanguka. Alivyoanguka nadhani akakosa msaada kwa muda kadhaa, ndio mmoja wa madereva maeneo hayo wa pikipiki wakagundua kwamba yule mama ni anakaa maeneo haya. Kwa akajua kwamba mama na dereva wake. Kwa huyo dereva pikipiki akampigia dereva wake mama. Mama alivyompigia yule dereva kwamba bwana, naona kama ni bosi wako alianguka na anakosa msaada hapa, hebu nendeni labda mkamuone. Ndo akanipigia mimi. Bahati mbaya sasa na mimi nilikuwa naendesha gari naelekea ofisini, simu iko kwenye begi, iko vibration sikusikia. Bahati nzuri wakampata mdogo wangu. Kwa mdogo wangu akawahi ndio kumkimbiza hospitali. Alikuwa anazungumza mpaka kufika hospitali, analalamika na naumia, naumia, naumia. Basi madaktari walijitahidi kwa kadri ilivyowezekana, lakini tukampoteza mama.
Pole sana.
Asante.
Pengine utamkumbuka kwa lipi mama mzazi?
Mama kwa kweli kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema tunaishi kwa sababu ya watu. Na mama kwa kweli aliishi kwa sababu ya watu. Alijinyima kuhakikisha watoto wake tunaenda shule, tunasoma. Tunamshukuru.
Pole sana.
Mimi kwa majina naitwa Naomi Kabalika. Mimi huyu marehemu Idda Sande Mlenge ni wifi yangu. Mimi ni mke wa kaka yake.
Poleni sana.
Asante sana.
Tufahamu machache ambayo pengine kabla ya umauti wake umemfahamuje, mlikuwa mnashirikianaje mpaka umauti unakuja kumfika?
Asante. Idda Sande Mlenge namfahamu tangu akiwa binti mdogo, akiwa primary school, ni mtoto wangu wa ndani. Kama nilivyosema, mimi ni wifi yake. Ni mtoto ambaye alionyesha juhudi tangu akiwa primary school mpaka secondary school kule Zanaki, na baadaye na masomo mengine aliyoendelea nayo. Lakini Idda alikuwa ni binti ambaye alikuwa kipindi hicho akiwa binti alikuwa ana malengo ya kujituma na alikuwa na malengo ya kufanya vizuri Katika maisha yake. Kwa hiyo alifanya vizuri sana katika masomo yake na hatimaye akawa ameajiriwa Benki Kuu. Na Aida hata huko alifanya kazi vizuri kwa bidii, lakini kwa maisha ya kwake binafsi alikuwa ni mwanamke mpambanaji. Ningeweza kusema ni entrepreneur, mjasiriamali ambaye alifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kulea familia yake. Lakini katika hayo yote hakufanya akiwa anajitegemea kwa nguvu zake peke yake. Aida Sande Mlenge alikuwa anampenda sana Mungu na alikuwa ana bidii sana kwa Mungu wake. Katika utumishi na katika kumtumikia Mungu, kila mtu ana siri yake. Alikuwa anampenda Mungu na alimtumikia kwa namna mbalimbali ambazo hata kanisa wanasema, na hata utumishi wake na kumpenda Mungu kumeonyesha katika safari yake ya mwisho kwamba alikuwa anakwenda Morning Glory kwenye kanisa lake la KKKT Kijitonyama, na hapo ndipo alipopata shida na hata umauti ukampata. Kwa hiyo kwa ujumla ningeweza kumweleza kwamba alijitahidi sana kuacha alama. Ndicho ambacho naweza kujifunza sana kwa binti yangu Aida. Ameacha alama nyingi, lakini alama moja kubwa ni kuipenda familia yake. Ameitendea haki, amewatunza watoto wake, amewalea kwa karibu, na ametimiza neno la Mungu kwamba asiyewapenda wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo yeye aliwapenda watoto na aliwatendea haki, aliwasomesha na wenyewe wamekuwa na nafasi zao nzuri. Lakini kwa upande wa maisha yake alikuwa na focus kwamba baada ya kustaafu atafanya nini. Alikuwa na mambo mengi anafanya, ndoto zake zingine zilikuwa zijatimia, zilikuwa njiani. Lakini ndugu mtangazaji, kama unavyoangalia hapa jinsi tulivyo, hii ndio ilikuwa ndoto yake. Alikuwa anapenda sana maua, alikuwa analea mwenyewe, hii ni kazi ya mikono yake. Alikuwa hategemei house girl wala house boy, maana yeye aliyajua maua kwa majina na hitaji la kila ua. Kwa ujumla, katika familia yetu tumepoteza mtu ambaye tulishirikiana naye kwa karibu sana, tulikuwa tunategemeana, alikuwa ni kiungo katika familia. Asante.
Mungu akubariki mama.
Amina.
Naitwa Fika Mwakabungu.
Marehemu ni nani kwako?
Marehemu ni mama yangu mdogo, mdogo wake na mama yangu.
Okay, tuambie machache kuhusiana na marehemu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ninapenda kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa muda aliomuweka mama yangu Aida Sande hapa duniani. Katika kipindi chake cha miaka 61 aliyoishi duniani, ninaweza nikamzunguzia mengi mengi sana. Nikiwa kama mtoto wake, yani mama yangu mdogo, ambaye lika tulikuwa tujapishana sana kivile, kwa sababu huyu ndo alikuwa wa mwisho wa mwisho kuzaliwa katika ukoo wa mama yangu. Kwa hiyo kwa namna nyingine alikuwa kama rafiki yangu, tulikuwa tunakuwa pamoja, tunapiga story pamoja. Lakini kikubwa ninachoweza kumzungumzia mama yangu, alikuwa sio mtu wa maneno mengi, alikuwa anapenda vitendo zaidi. Hata kama una shida ukimfata, atakusikiliza na atatenda kwa jinsi Mungu alivyomjalia. Alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda ukoo. Kwa mfano katika kustaafu kwake, alituunganisha watoto wake pamoja, akafungua group la WhatsApp. Kule alikuwa anatupa mawaidha mengi ya namna ya kuishi vizuri, namna ya kushirikiana katika matatizo mbalimbali. Lakini zaidi ninakumbuka nilipopata ajali, alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kusema kwamba jamani, tutoe sadaka kwa sababu mwanangu Fika amepona kwenye ajali kubwa kabisa iliyompata. Kwa hiyo kwa hili nitamkumbuka sana na mchango wake ninaukumbuka kwa sababu alikuwa ndio mtu wa kwanza kwenye group kuweza kutoa sadaka yake kwa ajili ya maisha yangu mimi ambayo Niliokolewa kwa sababu nilipata ajali mbaya sana ambayo kila mtu alikuwa anashangaa kwa nini niliweza kutoka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye upendo, na ninaamini kama Mungu angemweka zaidi na zaidi zaidi, tungekuwa pamoja sana watoto wake. Lakini kwenye hili tutamuenzi, kwa sababu na mimi ni dada mkubwa kwenye lile grupu, basi nitajitahidi sana kuwaunganisha wadogo zangu ili yale mama alikuwa anapenda watoto wake tuweze kuyafanya, basi tutayafanya kwa kumpenda zaidi na kwa kumwenzi zaidi. Lakini lingine ambalo linanipa shida, aliwapenda sana sana watoto wake, aliwakumbatia mno na alijitahidi kuwafikisha pale walipokuwa na matamanio yao kufika. Kwa hiyo hilo nalo pia nitamkumbuka sana, nami nimejifunza mengi sana namna ya kuwapenda watoto na kuishi. Yeah.
Asante, pole sana mama.
Asante.
Hawa ni wajukuu. Ngoja tusikie unaongea nini. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Enika.
Wewe ni nani?
Ni mtoto wa babangu Julius Sande.
Ehe, una lipi la kuzungumza?
Bibi yetu alikuwa bibi yetu aliyetupenda sana na tulimjali sana, alituletea zawadi, vitu kama afu ukija nyumbani unakuwaga una furaha, na alikuwa anapendaga kuangalia maua zake. Kitu aliyokipenda ni kuangalia maua. Aliyamwagilia, tukamsaidia kumwagilia maua. Tulimpenda bibi sana.
Pole sana.
Asante.